Ungekubali mapema nadhani tusingefika huko, lakini Mheshimiwa Ndugulile nikushukuru. Kulikuwa kuna hoja za kisheria hapa, sababu mpaka sasa tuna mgombea wa chama kimoja. Mgombea wa CUF amezuiwa kupata nafasi yake ya kikatiba kwa matakwa ya mkurugenzi. Sasa kwa kuwa tumekubaliana kwamba tunaahirisha hichi kikao, na kwa kuwa kuna mwongozo wa serikali ambao kuna utata kama mwongozo huu ulikuwa unahusika kwenye kikao cha kwanza ama mwongozo huu ni mwongozo ambao unaendelea kwenye chaguzi zingine. Nilikuwa ninaomba sasa ofisi yako na ofisi ya mkurugenzi kwa pamoja mfuatilie Wizara ya TAMISEMI kuweza kupata ufafanuzi mosi wa uhalali wa mwongozo, kama uko hai ama umekufa, na kama mwongozo uko hai kama ambavyo wengine tunaamini, ambao una complement kanuni hizi za halmashauri yetu, ukawa kupitia chama cha wananchi CUF ipate haki yake ya kuleta mgombea, ili siku tukija kufanya uchaguzi, tarehe nyingine ya uchaguzi ambao tutapewa taarifa na mkurugenzi, tuwe na wagombea kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kwa tumeahirisha, yes, lakini tumeahirisha kutoa room mkaangalie hizi sheria vizuri ili haki iweze kutendeka.
Mheshimiwa Senga, nitakutoa nje.
Lakini pili, kuna swala la madiwani hapa wawili wameletwa, ni wajumbe halali. Tunajua kabisa wangekuwa ni madiwani wa CCM wangekuja hakimu leo, lakini kwa sababu madiwani wa upande mwingine wamekuja na barua zao, amekiri kuzipokea, hawajaapishwa. Sasa kikao kitakachokuja cha urembo, kaa chini, ongea seneta.
Sasa Mheshimiwa Halima, mimi ndio namwambia akae chini, sio wewe. Endelea Mheshimiwa.
Kikao kitakachokuja pamoja na mambo mengine, ajenda mojawapo iwe ya kiapo cha madiwani. Mimi nimemaliza.